Fanya huduma na mke wako. Usiseme hajui kitu, anajua. Sio mpaka ajue kila kitu. Si kuna vitu anajua. Yaani unataka useme mke wako hajui kitu, kwa hivyo ulioa mtu ambaye hajui kitu. Ndio ulimchagua kati ya wanawake wote duniani. Muulize jirani yako, ulimchagua kati ya wanawake wote duniani. Wangapi wanawake wachungaji hapa? Wanawake wachungaji? Wanawake. Wanawake. Mwanamke mchungaji. Mama, mume wako yuko hapa? Mume wako yupo? Unafanya naye huduma? Wote ni wachungaji. Mama ndiye mchungaji. Kwa hiyo madhabahuni pale anapokaa akae na husband, akae na mume wake. Na wewe single mama, no problem. Utakaa hapo, ajitia nguvu katika Bwana. Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanya huduma na mke wako au na mume wako ili watu waige kile unachokifanya. Ndio maana Redeemed Gospel Church tunaruhusu mke wako awe mchungaji, na tunapokuweka wakfu tunakuweka na nani? Na mke wako. Kwa hiyo moja kwa moja mke wako anakuwa mchungaji hata kama hataki kuwa mchungaji. Kwa hiyo anasimama kwenye nafasi yake ya kukusaidia wewe uweze kufanya vizuri majukumu yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ili siku ukikwama yeye afanye nini? Aendelee. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na mfundishe yale ambayo anatakiwa kufundishwa, ili kesho na kesho kutwa siku ukikwama wewe asing'ang'ane kuendeleza kazi. Na kuna wanawake ambao wana huduma, lakini kuna wengine wanasema hapana, kwa kweli hii mimi sitaiweza. Lakini kuna kitu anaweza kufanya kanisani. Haleluya.
Amen.
Nimesema kuwa mwaminifu kwa mke wako na kwa watoto wako. Wafurahie huduma yako na wampende Mungu wako, wasihoji uhalali wa Mungu wako. Siku moja niliwahi kutoa ushuhuda kanisani. Siku moja tulitoka kanisani na watoto na mke wangu. Tukafika nyumbani kwa umeme umekatika. Na sio kwetu tu, mpaka kwa majirani wote. Sasa watoto wangu, mtoto wangu wa miaka 9 sasa hivi, watoto walikuwa na miaka 9. Kwa mara nyingi tukiwa tunaenda huduma, hata tukiwa tunaenda nje ya kanisa, huwa anataka kwenda na sisi. Sasa baba, mimi naenda na wewe. Siku moja nikaenda naye kwenye kanisa fulani, tukaomba sana, mapepo yakatimwa. Siku hiyo kweli kulikuwa na kazi ngumu. Tukiwa njiani tunarudi, akawaza kale nafikiri mnamfahamu. Akawaza, baba, kama Mungu ametembea, nguvu za Mungu ziko tofauti sana. Yaani muona Mungu tofauti sana. Ya kweli, muona Mungu. Sema Mungu amekutumia sana. Ndio sana sana. It was very tena sio miaka nane, sio kama sio miaka 6 saba. Siku hiyo tumerudi nyumbani, umeme hakuna. Nimeingia tu hivi kwenye corridor akanishikilia, niambia baba, omba umeme urudi, kwa sababu najua wewe ukiomba huwa Mungu anatenda. Wapendwa, huo ulikuwa ni jaribu, ulikuwa ni jaribu ambalo wewe unafikiria hata kwa Mungu. Na hiyo saa nyingine, alijaribiwa na pombe, alijaribiwa na mwanamke, alijaribiwa na nini? Hilo ndio lilikuwa jaribu. Hilo ndio lilikuwa jaribu ya hasa. Kwa sababu umeme TANESCO ndio wanajua utarudi au utakuja. Lakini ndogo ananiambia baba, hakutaka tuende chumbani, ndio baba omba. Sasa wakati amewahi kujaribiwa hapa. Hujawahi kujaribiwa wewe. Mpaka utakapoambia omba umeme urudi ndio utajua kuna jaribu. Wapendwa, mimi nilisema Mungu usipojibu hapa nimeisha. Na mdogo anaamini baba akiomba Mungu anashuka.
Mungu anatenda. Na huku TANESCO
Kwa hiyo wakati mwingine ndugu zangu, tusiombe vitu vikubwa, tuombe tu Mungu atende ili walioko chini yetu wamthibitishe Mungu.
Yes.
Wanatosha, wale walioko chini yetu wanatosha kuwa ushuhuda wa watu wengine kumjua Mungu naye mtumikia. Nilikaa kama nimepigwa ganzi moja matata kweli kweli. Yaani kama mfungo, niliuenda mfungo kwa sekunde na nikamaliza kufunga na nikaanza maombi. Nikasema Baba, nakushukuru kwa sababu kila ninapokuomba unatenda. Uliita jina la Bwana umetaka ukashuka. Akasema si nilikwambia kwamba ukiomba Alinihurumia.
True kabisa.
Mungu alinihurumia.
Kabisa.
Mungu alinihurumia. Sasa wewe hujui mtoto wako anakuamini kiasi gani. Ushamwaminisha Mungu wako alivyo na nguvu, Mungu anavyoweza kutenda. Ushamuonyesha jinsi unavyoweza kulipua mapepo yakatoka, anakuamini. Ndio maana hana mashaka na kitu chochote anachoomba kwako. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku hiyo ilikuwa ni jaribu matatu. Namshukuru Mungu nikapita salama. Sasa wewe usiwaone watoto wako wanacheza cheza tu kanisani hawana kitu. Hata yule wa miaka 3 wanajua ambacho wanakipata kanisani. Ndio maana hawataki kubaki nyumbani. Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo jingine, kuwa mwaminifu kwa ndoa yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Sikieni niwaambie kitu kimoja. Wangapi wanafundisha ndoa? Wangapi ni wa reverends? Ma reverend mikono juu. Ma reverend. Nyie ndio mnafundisha ndoa. Na mnahubiri usizini, usifanye uasherati, usiwe na nyumba ndogo, usiwe na kigudulia, usiwe na mafiga matatu. Basi wewe ni mfano. Kwa hiyo hicho unachokiongea. Kwa sababu ukienda nje ya kile unachokiongea utahukumiwa asubuhi na mapema. Ndio maana kuna mhubiri mmoja hivi karibuni aliachana na mume wake. Yaani kabla watu hawajajua watu, yaani kabla hajatangaza kuna shida hii, watu wakaitangaza shida yake. Watu wakafanya nini? Watu wametangaza shida yake kabla yeye hajasema shida yake. Kwa sababu walifanya nini? Walikuwa wanamjua. Wewe usifikiri watu hawajui mwenendo wako na tabia yako. Mmoja juzi akaja akaniambia, "Mnafahamu mchungaji fulani, anakuja kwenye, yaani they have, wana vitu. Wana vitu. Lugha yako wanaifahamu. Ulivyo mkali wanakujua. Unavyokasirika, unavyopiga watu makofi wanakujua. Sasa kuwa makini. Mimi nilijifunza, nitoe ushuhuda mmoja alafu tumalize session hii. Au mnataka tuendelee, mimi naishia hapa. Nilijifunza kuto kuishi tofauti na ninavyoishi popote ninapokuwa. Baada ya kugundua hakuna mahali ninapoenda, nikakosa mtu anayenifahamu. Roho Mtakatifu akanifundisha. Akaniambia mfumo wako wa maisha ubadilishe completely. Mwaka ule wa 2000 nilikuwa Dodoma. Nilikuwa nafanya kazi kampuni moja inaitwa Premier Impex. Alafu wakati huo ndio simu za mkononi zimekuja zile za Mobitel. Unakuwa unakumbuka Mobitel na Tritel miaka hiyo. Ndio simu unakuta karibu kata nzima kuna mtu mmoja mwenye simu. Sasa mimi nilikuwa na simu wakati huo. Akanipigia simu mtu yuko pale pale Dodoma. Ambaye mkaenda kwa. Nikawa na roho mbili zinashindana kwa sababu wakati huo mimi nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa nawakilisha kampuni pale, nilikuwa nanunua mazao. Mmoja akaniambia mwambie niko Dar es Salaam kwa sababu hutaki kuongea naye. Ya pili akaniambia mwambie niko hapa Dodoma. Pokea ile simu na waza. Upande wa kusema niko Dar es Salaam ukataka kushinda. Lakini upande wa kusema niko Dodoma ukashinda. Bwana asifiwe.
Amen.
Niwaambie nyinyi hamjawahi kuingia majaribuni, pengine kuna mmoja akiingia majaribuni atasimama kutoa ushuhuda. Nikamwambia niko Dodoma. Unajua nilipomaliza kusema niko Dodoma, kumbe alikuwa anakuja hivi na mimi nakuja hivi. Watu wakutana kwenye kona. Kuanzia siku hii.
Ungefeli.
Hayo mimi nimekutana na vitu vya ajabu sana. Yaani yeye kumbe anaongea ni kama anatoka mwisho wa jengo hili. Na mimi naongea natoka toke kweli, barabara mbili zinakutana. Tumekuja hivi tumekutana pale tatu. Kama ningemwambia niko Dar es Salaam na jinsi alivyokuwa ananiambia,
Ungefeli.
ningefeli na uadilifu wangu ungehojiwa, uaminifu wangu ungehojiwa. Hii ndio ambayo inatugharimu watumishi wa Mungu. Ndio inatugharimu. Mungu hana shida.
kuachilia nguvu zake na mafuta yake. Hana tatizo, mafuta yako, upako upo, neema ipo. Shida yetu sisi ni kubeba, kumwakilisha kama tulivyosoma kwenye Titus, kwenye Tito. Asema tuwe mawakili waaminifu. Tutakapokuwa mawakili waaminifu, na vitu hatutaomba Laiza. Kuna vitu hatutaomba mzee Lazaro. Kwa sababu gani? Vinakuja kwa sababu tumetumia kanuni ya ufalme. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku hiyo nilishinda mtihani ambao ni mkubwa. Na kuanzia siku hiyo mimi sichezagi na karata tatu. Niko Iringa naishi maisha ya uadilifu. Kwa sababu najua hapa Iringa kuna mtu. Niko Dodoma naishi kwa uadilifu. Niko Mwanza, popote ninapokuwa. Sitaki kuchafua jina la Yesu kwa sababu ya ujinga. Siku moja, niachie hapa sasa. Lakini uhubiri unamalizaje mara ngapi? Siku moja nikiwa nimetoka Mbezi naelekea kanisani. Nikafika pale ilipokuwa petrol station ya Total. Nikawa nataka kuingia hivi nipaki. Kijana mmoja akawa anakuja hivi akagonga gari yangu. Na akaigonga kweli kweli. Toka boda boda akaanguka chini pamoja na alikuwa amembeba, wakaumia sana. Nikasimama. Kauliza shida ni nini? Sema baba, wewe ukuwasha indicator. Nikamwambia sawa, sikuwasha indicator. Wewe ulikuwa upande gani? Nikamwambia nilikuwa upande. Kwa hiyo unataka niwashe indicator kuonyesha nini? Wewe unatakiwa kuwa wapi? Ulikuwa wrong side au ulikuwa right side? Nikamwambia baba, mimi nilikuwa upande makosa. Sasa umeshaniumiza. Kama mimi nimekuumiza wewe umetuanza nilipe gari yangu kwanza. Ah, niambia bwana, sasa naenda kutibiwa, angalia magoti yanatoka damu na nini na nini. Wakajaa vijana wengi bana. Wengi kweli kweli. Nikamwambia sawa, mimi nitalipa. Ngoja tuite traffic hapa. Traffic ndiye awe hakimu kwa kweli. Si tu traffic ndiye hakimu. Anasema ukiita hakimu hapa, ukiita traffic hapa mimi ndiye mwenye makosa. Sasa mnataka nilipe nini? Mnataka kunionea mimi nilipe? Nilipe nini? Tuite traffic ili nikilipa nitalipa kwa bima ya gari yangu, sina shida. Lakini mkitaka mimi kunilazimisha nilipe, silipi. Sheria inanibeba. Yule mwenye bodaboda akasema hapana, hapa mimi naona ni mimi nimekosea. Hatujaendelea sana, akaja kijana mmoja akaniangalia, akasema wewe si Bishop Mkenda wewe? Petro aliambiwaje? Wewe wewe ulikuwa na Yesu wewe.
Mwanafunzi wa Yesu.
Hata tembea yako. Mwambie jirani yako hata tembea yako yafanana na mchungaji. Dogo mmoja akaniambia wewe si mchungaji Bishop Mkenda wewe? Nikamwambia umebadilika sana, umekuwa kijana. Wasaidia hao vijana waende, basi yakaisha. Bwana asifiwe sana. Nikapoa. Nasema hapa sasa.
Kofia nyama.
Hapa sasa mimi yaani sasa sio kisheria tena. Nafasi yangu niitumie kama baba, kama mtumishi wa Mungu. Nikawapa hela, nikamwambia nendeni mkatibiwe. Wakaenda kutibiwa, kesi ikaisha. Lakini gari yangu imeumia, nikabaki kwenda kutengeneza gari, na pia nimewalipa. Lakini ni kwa sababu gani? Ndani nionyeshe kwamba mimi pale sikusimama tu kama mwenye gari, nisimama kama mwakilishi wa ufalme wa Mungu. Hapo ndio kinachoitwa uwakili wa kweli. Bwana asifiwe sana. Tumefeli maeneo mengi kwa sababu hatukusimama kwenye nafasi zetu. Lakini Mungu ni mwema na ni mwaminifu na ni wa haki, atatusaidia.
Amen.
Nasema tutainuka tena na tutasimama tena. Bwana asifiwe sana. Una ushuhuda mzuri, Mungu atakusaidia, atakufanikisha. Bado tuna muda mzuri wa kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Nimeongea hayo machache kwa dakika hizo chache, najua kuna mtu amesaidika. Simama pale ulipo tumshukuru Mungu.